Mwenyezi Mungu amefanya nao muamala wa mauziano waumini, biaghala faaghala lahum thaman, akawapa thamani iliyo kubwa mno. Wandhuru ila karamillahi, Waislamu wana darsa, ebu angalieni ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anfusan, hizo zinazoitwa nafsi ambazo Mungu amezinunua kutoka kwa waumini, huwa khalaqaha, ameziumba yeye. Kwa kuwa ameziumba, maana yake ni zake yeye. Huwa khalaqaha. Lakini wa amwalan, na hizo mali ambazo Allah amezinunua, huwa razakaha, yeye ndiyo aliyeruzuku mali hizo. Thumma, ikisha subhana wahabaha lahum, hizo mali yeye ndiyo aliyewapa hiba hao waumini. Thumma ishtaraha minhum bihadha thamani lghali. Angalia Mungu, alafu amezinunua tena kwa thamani hii ya hali ya juu kabisa. Mimi na wewe katuumba yeye, kwa maana ni mali yake. Kama wewe una pesa, hizo pesa kakuruzuku yeye, kwa maana ni mali yake. Alafu hiyo nafsi yako na hizo pesa zako anakuja kuzinunua tena kwako. Ilikuwa na haki ya kusema wewe ni kama kuku wangu, siku ninayoamua kuchinja siendi kulipa kodi kwa mtu yoyote, hata kama lingelikuwa lile jogoo linalouzwa 150,000. Maadamu mwenye jogoo kashaamua kuchinja, hakuna mtu yoyote atakayemlaumu kwamba tulikuwa tunapata mbegu hapa, ni jogoo wake. Kwa hivyo sisi Allah ni wake, ana uwezo wa kufanya lolote, lakini kwa ukarimu wake Allah, nafsi alizoziumba mwenyewe anazinunua kutoka kwetu. Mali alizoturuzuku mwenyewe anazinunua kutoka kwetu. Na ndiyo ikaja katika hadithi al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, almalu mali waljannatu jannati wa antum ibadi fashtaru jannati bimali. Pepo ni yangu mimi, ninyi ni wangu mimi, mali ni yangu mimi, basi inunueni pepo yangu kwa mali zangu wenyewe, mali zangu mwenyewe. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala. Huo ni katika jumla ya ukarimu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii biashara ni biashara kubwa kabisa, biashara yenye thamani kubwa kabisa. Wathamanu fihi aljanna wasaku fihi alkitab kutubu samawiya. Ule muhuri wa biashara hii baada ya kuuziana ni vitabu vilivyotoka mbinguni. Walwasitatu, mkakati wa biashara hii baina ya Mwenyezi Mungu na waja wake, Muhammadun alayhi salatu wassalam. Iangalie hiyo biashara ilivyo salama. Biashara inafanywa baina ya waumini na Mola wao. Biashara, mikataba na saini zenyewe zinatokana na vitabu vilivyoteremshwa mbinguni. Lakini anayehusika kupeleka karatasi upande wa Allah zikasainiwe na upande wa waumini zikasainiwe ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Muumini, wasiwasi wako uko wapi? Wasiwasi wako uko wapi? Kwamba una wasiwasi ukitoa chochote hutakikuta kwa Allah. Una wasiwasi kama utakufa kwa ajili ya dini ya Allah utakuwa umekufa sabahalala bila ya faida yoyote. Ondoa wasiwasi hiyo, ondoa wasiwasi hiyo. Allah anasema hizi nafsi kuzinunua maana yake nini? Yuqatiluna fi sabilillah, waumini Wakati wowote wawe tayari kuipigania dini ya Allah. Na katika kila zama ziko jihadi zinazohusika na zama hizo. Leo hatuwezi kuchukua upanga kwa ajili ya kwenda kupigana na makafiri. Tunaanzia wapi? Kiongozi wetu Waislamu nani? Wapi tutachukua amri? Hatuna uwezo wa kwenda kupambana na makafiri leo. Lakini leo bado ipo jihadi ambayo pengine ni kubwa hata kuchukua upanga, watu kuisoma dini yao, watu kupigania dini yao iingie maofisini, watu wapiganie dini yao itawale katika nchi zao. Hiyo ndiyo jihadi. Lakini na makafiri na hili wamelijua, wametufanya tusiisome dini yetu. Sote tunaichukia dini yetu, hatuisomi tena dini yetu. Kwa sababu gani? Dini yetu haina ajira. Na hata wale Waislamu hili wanalijua, lakini wallahi hawaumwi. Dini yetu haina ajira Waislamu, na mtu hawezi kusoma kitu kisichokuwa na ajira. Na kwa bahati mbaya wametutengenezea neno la kusema ilmu hii ni ya akhera. Sasa kama ilmu hii ni ya akhera, mimi niisome hapa duniani naishi vipi mpaka kufika akhera? Kwa hivyo watu wote wamesema kumbe ilmu hii faida yake ni akhera, ni elimu haina maana yoyote. Kwa hivyo tunayo jihadi, yuqatiluna fi sabilillah, kama Waislamu waliosaini wanaotaka radhi za Mwenyezi Mungu na pepo zake wawe tayari kuipigania dini ya Allah. Ayujahiduna, wapigane jihadi liizazi dinillah, kwa ajili ya kuipa heshima dini ya Mwenyezi Mungu, wa ilai kalimatihi, na kulitukuza neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hata hili la kusema kwa ajili ya dini yetu, la kutoa maelezo kwa ajili ya dini yetu, hata pale tunapotarajia kwa neno hili watu fulani wanaohusika na dini yetu wangelisema neno, lakini wewe unasikia kimya, kama kwamba dini haikutoneshwa wala dini haikuumizwa. Yani nyoyo zimekufa kabisa, zimekufa kabisa. Watu wamesimama katika nafasi ambazo wanatakiwa waseme angalau kuinusuru dini ya Mungu na kuipa heshima. Watu hawasemi, maskini. Ikija wakiambiwa watu mfumo dume, neno hili linapelekwa Waislamu ndio wenye mfumo dume, hakuna anayesema. Ikija ikaambiwa mashehe na walimu na vyuoni ndio wabakaji, basi hivyo hivyo watu wote wanakubali hivyo, hakuna mwenye sauti ya kusema si kweli. Kama mtu kateleza, kateleza yeye, sio kimeteleza chuo, sio imeteleza madrasa, sio wameteleza walimu wote. Lakini nani anasema? Badala yake ni sisi ndiyo tunakuwa tunashajiisha au tuna kwa ajili ya kusema kweli walimu wa vyuoni wabaya.